Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu za mitishamba na dua pamoja na visomo mbalimbali vya dua. Leo nimekuja tena hapa katika hali ambayo kuelezeana na kupeana faida hizi chache chache, faida ambazo ni faida katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tushaambiwa kullu ma'rufin sadaqa, ukifanya jambo lolote ambalo ni zuri ambalo halikinzani na Mwenyezi Mungu, ambalo sio lenye kuwadhuru watu, ambalo lina manufaa kwa watu, ni sadaka. Sasa nia yangu hizi ninazozitoa hizi ni sadaka kwenu, nikitarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi pale nitapokuwa nimeondoka duniani, na hata sasa Mwenyezi Mungu anilipe kila la kheri, kwa sababu tunafanya hivi kwa lengo la kusaidiana tu biidhnillah. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo hili, somo ambalo ni zuri sana kutokana na faida za hii dawa. Unaona hapo hicho kichupa ni kichupa ambacho kinajulikana kama kichupa cha mvuje ya unga alititi. Wengi wameweza kwa jina la HALITITI. Huu ni mvuje. Ukisikia HALITITI ni mvuje, kwa maana HALITITI kama HALITITI ni mvuje, mvuje haswa. Ila mvuje huu huwa wenye kutengenezwa vizuri kabisa kiwandani, baadaye hupatikana kuwa hivyo, ambayo inajulikana kwa jina la HALITITI. Hii HALITITI bwana ni dawa nzuri sana, au ni tiba nzuri sana maradhi mengi sana. Jambo la kwanza, kama unavyofahamu, mti wa mvuje faida zake ni miongoni mwa tiba katika tiba za pressure. Kwa hiyo hata baadhi ya watu hutumia hichi kikopo cha altiti kutumia kama miongoni mwa zile sosi za kutengenezea mboga, yaani kama wanavyoona watu wanatumia binzari au wanatumia tangawizi au mdalasini kwenye vyakula vyao, na wao pia hutumia hivyo, hasa hasa ni Wahindi. Wahindi bwana, kwenye baadhi ya tiba za asili hapo vizuri sana. Kwa hiyo wanatumia hichi kikopo miongoni mwa vitu vyao vya kupikia mboga zao au vyakula vyao. Kwa nini? Washasoma, washajua kwamba hichi kikopo katika mfumo wake ulivyo, ndani ya hii dawa, yani hii altiti yenyewe ndani yake kuna dawa, na miongoni mwa dawa inatibu maradhi mengi, kuna pressure, kuna sukari, kuna nini, vyote inatibia. Sasa anapochukua hii altiti akawa anatumia kupika kwenye chakula chake, kwa maana kwamba target yake ni kwamba kama mtu huyu ana high blood pressure, basi apate kuishusha ile pressure aliyokuwa nayo. Kama pressure yake ipo ya chini, basi pressure yake ipate kuwa katika hali ya wastani, kutumia hii altiti. Kwa hiyo HALITITI kama HALITITI, jambo la kwanza hutumika kama chakula. Wale watu ambao wanatumia kupikia kama kiungo cha chakula, basi hutumika kama chakula, sawa eh? Hiyo faida ya kwanza ya hii altiti. Lakini faida ya pili ya HALITITI kama HALITITI ni dawa nzuri sana dhidi ya mashaitani. Tushaelezea huko nyuma na tunazidi kuelezea kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasumbuliwa sana mashaitani, yaani kila siku huyu mtu kichwa kinamuuma, kila siku huyu mtu anajihisi mchovu mchovu, kila siku mtu huyu mwili wake upo sawa, kila siku mtu huyu ana kadha wa kadha wa kadha wa kadha, anapandisha sana. Basi tumia hii altiti, tumia hii altiti. Unatumia vipi? Chukua hii altiti, changanya na kibiriti upele, ujazo uliokuwa sawa, kisha baada ya hapo isomee dua. Hii altiti ukichanganya na kibiriti upele, ukakaa chini ukasomea Ayatu Kursiyu mara 41 kwa nia maalum utakayoiweka. Mfano, ya Rabbi, natumia dawa hii altiti na kibiriti upele, nachanganya pamoja hii altiti na kibiriti upele, nasomea hii Ayatu Kursiyu mara 41. Ya Rabbi, nia yangu naiweka kama ndani ya mwili wangu huu kuna mashaitani wananisumbua, basi kila ninavyotumia kuilamba kila siku niondoshee kile na ubaya ndani ya mwili wangu. Kama ni mashaitani wanaepuke, kama nina uchawi ndani ya mwili wangu basi uondoke. Isomee Ayatu Kursiyu mara 41. Kisha baadaye tumia hii altiti katika mazingira ambayo ya kuilamba kila siku asubuhi.
Umefika asubuhi, chita kidogo lamba nyingine, nusa katika pua yako, tia katika pua munusa, sawa. Baada ya hapo, chukua kijimoto kidogo, choma, jifushe, toka, nenda kazini kwako. Kama upo nyumbani, basi kaa nyumbani kwako. Lakini kila siku usiku kuanzia magharibi, chukua kidogo, lamba. Baada ya kulamba na ibakia, tumia kunusanusa puani, nyingine choma, jifushe. Fanya hivyo ndani ya siku 41. Siku 41 hazifiki hizo, inaweza hata siku 10 zisifike, saba zisifike, utaona mabadiliko makubwa sana ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako. Hii HALITITI ninavyokuambia, binafsi huwa natumia HALITITI katika hali design hii kwa sisi ambao huwa tunasomea ruqya baadhi ya wateja zetu, kwa maana kwamba huwa nachukua HALITITI, nachanganya HALITITI pamoja na kibitupere na dawa zangu zingine. Baada ya hapo huwa nakaa naisomea dua kwamba ya Rabbi, nia yangu naiweka ni hii, kama kuna mtu ana sheitani, nitaletewa mtu ana sheitani mkali sana, makaba sheitani wengine wakorofi, basi pindi nitapomlambisha na kumnusisha hii dawa na kumchomea kwa yule ambaye ni mkorofi, ipate kumwadhibu hii dawa atakapoichoma kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa baraka ya dua anayesoma hapa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, nifanye wepesi katika hilo, na kwamba ya Rabbi jalia, nikimchomea huyu sheitani kwanza asiondoke, ila ateseke mpaka kwa idhini yangu ndio niruhusu aondoke. Kisha baada ya hapo unasoma vya kusoma na dua zako zingine unaziweka, na insha Allah utaona maajabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku miongoni mwa siku nilikuwa nipo ofisini kwangu kwenye duka langu la dawa za asili. Kuna dawa yangu shaziandaa zipo ndani kama ninavyokuambia hivi, lakini siku hiyo nilichelewa kurudi nyumbani. Narudi nyumbani mida kama saa 5:30. Nafika nyumbani mida kama saa 6 kasoro. Muda huo alhamdulillah, nikamkuta mke wangu anaendelea maji ya kuoga, nikaenda nikaoga, narudi naye kishaendelea chakula nangu chakula hicho kula, nikamweka mezani naandaa najaanza kula chakula, lakini kwa nje nasikia zogo. Yeah. Tapiga kelele kwa kashapandisha huko. Ya bwana. Sasa nilichoka sana sasa, yes, kuna mtu huko kashapandisha huko, shughuli ipo. Basi mimi nikamaliza kumaliza kula, nikaa nimelala. Baada ya kulala kama dakika 10 nyingi, yule mtu akaanza kupandisha, kanakimbia mitaani, kimbia sana mtaani. Mimi taifa sina huku. Ilikuwa mida ya saa 6, imekwenda mpaka saa 7, imekwenda mpaka mida ya saa 8 usiku, na kuja kugongewa. Odi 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 odi. Kabidi niamke, karibu. Alhamdulillah, toka nje ni vijana mtaani ambao tunafanya vizuri sana vijana mtaani kwetu. Shehe, asalamu alaykum, salam, kwema kwema, sawa. Shehe, watu wa changamoto hizi hizi na hizi. Kasema ah, sawa, shida ni kitu gani hasa? Shehe, kuna kapandisha bwana huko anasumbua kule kwetu, tunafanyaje shekhe wangu? Kabasa msingi kama ni hivyo basi nitangulieni, nipende kama dakika 10 15 nitakuja hiyo sehemu. Kasema sawa, wakametangulia ameondoka. Nilichokifanya mimi kwa sababu nilikuwa tayari nishalala, kibidi nitoke nende nje. Baada ya kutoka nje nikatia udhu vizuri, nikaswali raka mbili. Zingatia ni saa 8 za usiku, nikaswali raka mbili kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ya Rabbi, huyo mtu wewe umemletea kwangu, ya Rabbi, huyo mwenye kusoma na sheitani wewe ndo unamjua huyo sheitani. Ya Rabbi, mimi sina uwezo wowote wa kumwona sheitani, sina uwezo wowote wa kupambana na sheitani. Ya Rabbi, natoka hapa kwa idhini yako ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba nipe nguvu dhidi ya sheitani, ikimfuata anyong'onyee kwa idhini yako Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote nilichomwambia basi apate kunitii.
Tusisumbuane katika design hii usiku mkubwa huu. Kwa hiyo nikaomba nia zangu zingine nazozijua. Baada ya hapo nikamaliza dua langu akasema alhamdulillah rabbil alamin. Nikatoka nje nikaelekea katika ile nyumba. Nadhani tu kama dakika 12 13 hivi. Kufika pale, wallahi alazim, Mungu Bwana ana miujiza yake. Na watabibu wengi wa tiba za asili katika hilo watakwambia ukweli wake. Ukimtawakal Allah, ukole kumtawakal Allah na ukawa na ikhlas kwa kile ambacho unachokifanya, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha miujiza yake. Muda ambao mimi nimetoka pale nikawa nimeelekea kule. Baada ya kufika kule, wamekaa kuna vijana zaidi ya 10 wamemkamata. Alitoa kauli moja tu, ah, nishaathirika mimi, nishaathirika mimi, ustazi anakuja, nishaathirika mimi. Hata shangaa sasa, ustazi anakuja, nishaathirika vipi? Kwa mimi kabla hata sijafika akaanza kuongea kauli kama hizo. Hii ni miongoni mwa dalili kuonesha kwamba mashaitani wana macho makali, hawajui ghaibu, lakini wana macho makali. Alafu isitoshe mashaitani wana maumbile ya ajabu. Shaitani anaweza jini anaweza kujinyoosha kwa urefu wa nguzo za misimu hata mitatu, kwa hata kitu chakula nakiona. Basi alhamdulillah, nakaribia pale, akasema mimi naondoka, niruhusu niondoke, niruhusu niondoke, kwa shana kuja, niruhusu niondoke. Basi alhamdulillah, mpaka nafika pale napata taarifa hizo. Nafika pale, asalamu alaikum. Wa alaikum salam shekhe. Kaambia mbona unamsumbua dada watu huyu? Wewe ni nani? Mimi nimetumwa. Umetumwa na nani? Katiba babake. Angalia uongo wa mashaitani na majini. Babake huyo yupo hai, amefariki, ameshafariki, babake anituma. Mkada huyo anaongea uongo. Sasa ili usipotezane muda, kwa sababu ni saa 4 za usiku na kwenda mida ya saa 8:30. Nienda na dawa yangu hii ninaelezea hapa, ambayo ni HALITITI, kibiriti upele. Kuna baadhi ya dawa zingine nimezimix, lakini kwa wewe chukua HALITITI, chukua kibiriti upele, somea hizo dua nilizokuambia. Kwa hiyo baada ya kufika pale nikamwambia naomba ni maji ya kunywa, wakaletea maji ya kunywa, nikatia kwenye glass, nikachukua dawa nikainuiza, nikatia katika yale maji kwenye glass. Kisha baada ya hapo nikamnywesha. Alibana meno, lakini tulimshika mpaka meno akaachia, akanywa ile dawa. Nyingine nikamwagia kichwani kwa nia maalum. Wallahi Allah anatisha. Bia wallahi alazim, Allah anatisha, Allah ana nguvu. Baada ya kufanya vile, pale pale yule bwana mkubwa akaanza kunyong'onyea. Ni dada huyu alikuwa amepandisha, yaani hata wale ambao wanamshika kwa nguvu zake zile, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya hivi mkono. Wanaume mashababi wamemshika zaidi ya watano, akifanya hivi wanaume wote wanaenda, lakini pale akanyong'onyea, akawa ni dhaifu katika wadhaifu. Hata wale kamba mwachieni, wakamwachia na akawakimbia sehemu yote, pale pale. Kama niteni moto, akanitia moto, kama mfurukisheni, mfunikeni shuka huyu, wakamfunika. Nikachukua nikaichoma ile dawa. Nimefanya kazi hizo tu, nikachoma ile dawa. Shehe naondoka. Shehe basi ndio naondoka. Shehe naondoka. Nikamwambia kwa nini namsumbua mtu usiku wa manane, mke wa mtu namsumbua kwa sababu gani? Kwa sababu gani namsumbua huyu? Shehe nimekoma, naondoka. Naondoka shekhe wangu naacha. Naondoka. Naondoka. Uwezo wangu washakimbia, naondoka. Nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Basi baada ya hapo nilichokifanya mimi sikutaka mengi. Kama unaondoka, umeridhia kuondoka, ondoka, usimsumbue. Na ukimsumbua huyu, nikiondoka kirudi kasaka pandisha tena hapa, umepanda tena, usije kunilaumu. Mimi nitaomba Mwenyezi Mungu, nachojua kumwomba Mwenyezi Mungu, usinilaumu. Basi baada ya hapo nikamruhusu aondoke, akaondoka. Baada ya kuondoka yule dada, mpaka katika nyumba anakuja kuhama, ilipita si miaka 2 hajapandisha tena yule dada. Sijui uko alipo sasa hivi ipo vipi, kwa sababu alikaa zaidi ya miaka 2 na kitu katika ile nyumba alopangisha pale, lakini hajapandisha tena toka siku ile. Mantiki yangu ni kitu gani? Sisi Tunaosomea watu dua za ruqya za kisheria huwa tunatumia nguvu nyingi sana kwenye kusomea. Kwa nini? Kutokana na imani zetu ni dhaifu. Alafu isitoshe tunasomea wengi. Asubuhi kaja mtu, shehe nisomee ruqya, unakaa unamsomea masaa lisali moja, masaa mawili na nusu. Baada muda anakuja mwingine namsomea, mchana afika tena muda mwingine namsomea. Tena kwa siku unasomea watu tano, watu watano, watu sita, saba. Sasa nafikia stage unaposoma kila muda unasoma tu, unasoma unachoka. Mfano mrudi saa 5 za usiku, nikisema naweza kusoma tena pale ningechoka. Sasa namna gani ya kumchapa yule mdudu akimbie kwa haraka? Tumieni hizi dawa. Ndio tunaelezea bwana, chukua dawa hii, somea hivi na hivi, tumia hivi. Chukua dawa hii, somea hivi na hivi, tumia hivi. Maana yake ni kwamba urahisishe baadhi ya vitu, mfano kama nilivyofanya. Na hili jambo sio mara moja mara mbili kulifanya. Lengo urahisishe. Shetani kama atatokea anasumbua sana, haina haja asitumie nguvu kubwa sana aweze kusoma. Hapana, mchape, kwa sababu ile dawa tayari ishasomewa dua ruqya ya kisheria, kuna zinguo na Qur'ani yote ni tiba, Qur'ani yote ni ruqya, ila tunaamua tu kuchagua, soma aya hii, soma aya hii, soma aya hii. Sasa tunaposomea hivi, maana yake tunajivua sisi si wenye kutibia, ila tunampa mwenye sifa kutibia ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mwenye kutibia. Jifunze kitu kimoja. Kwa nini nilivyoitwa sijatoka ghafla ghafla kwenda? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi sina uwezo wowote wa kumwona jini, mimi sina uwezo wowote wa kumtoa jini, illa biidhnillah, isipokuwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aridhie. Sasa hata wewe ambaye ni mtabibu, unapotaka kusomea watu ruqya ya kisheria au kumfanya mtu mwenye dua, mtu mwenye jini, basi jitahidi sana hiyo dua wakati tunaisoma, kabla hajasoma mtawakal kwanza Mwenyezi Mungu, mpe mwenye sifa yake ya kutibia, mpe mwenye sifa ya kuumba kile kiumbe, usiingie kichwa kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ishawahi kutokea, tunaenda sehemu, nilialikwa tu na shekhe wangu, bwana njoo sehemu fulani hivi na hivi na hivi, ni rafiki yangu, sahibu wangu, kaenda kumtembelea. Kwa bahati siku hiyo kulikuwa kuna mtenda kumhudumia mwenye majini. Baada ya kufika, kabla ya shekhe, bwana mimi na safari, kama naenda safari hapa, nisindikize sehemu fulani, tenda kumtoa mtu mashaitani. Basi sasa hamna tatizo, mimi leo nipo na wewe siku nzima hii. Sasa shekhe wangu. Basi nikatoka naye, akamchukua na mdogo wake, alimu mzuri sana Qur'ani, huyu mdogo wake asoma vizuri sana Qur'ani. Kifika mpaka pale, ye mdogo wake sasa anataka kutuonesha sisi umwamba, kila kitu akanakifanya yeye. Lakini kuna mtihani ulimtokea yule mdogo wake, kwa sababu hajamtawakal Allah, alionyesha kwamba yeye anajua kila kitu. Tumefika pale, mtu akapandisha haraka haraka, shika kitabu anaanza kusoma, na mtu akapandisha piga kelele, na bwana jini akamtumia yule bwana yule kijana kumpa mtihani bila kijana kujua kama kashatupa mtihani pale. Kaambia shehe, mimi unitoi wewe. Ah, nakutoa. Kasa subhanallah. Kaambia shehe umekosea. Sema hivi, ah, niache bwana. Mashehe, mwambie mdogo wako anakosea. Usiseme kwamba namtoa jini. Wewe una uwezo wa kumtoa jini wewe. Sema nakutoa bi, sema tutatoka biidhnillah, sio nakutoa. Jini akarudia tena, huoni wewe una uwezo wa kunitoa mimi. Nakutoa, utatoka, utatoka. Kama ndugu yangu usikilize, mimi nipo nje na kusubirieni, fanyeni kazi zenu. Mimi nipo nje, mkimaliza kufanya mtaniambia. Ndugu yangu bwana, hapana bwana, subiri kidogo shehe. Kama sikiza bwana, wewe mdogo wako anakosea hapo. Kitachotokea baadaye kwa majibizano hayo atakuja kuhudhurika na huyo sheitani, kwa sababu takwa hana, anachokifanya yeye jini kampa mtihani, yeye kashakurupuka, atadhurika huyu. Kakake mwambia hivi, yeye hasikii. Kisa sasa ni mtu mzima anaona kile kitu anajua, tukamwachia bwana we. Mara ya mwisho ile jini alisema, wewe tena mara jina kabisa, fulani bin fulani, wewe huna uwezo wa kunitoa mimi.
Kaambia utatoka, una uwezo kunitoa mimi, utatoka, nitakutoa, utatoka vizuri tu. Kashuka zake kamnusisha nusisha, jini kacheka. Mimi kaa kimya na shonga kaka kimya rafiki yangu. Akasema kama wewe unaamini mimi huwezi kunitoa, natoka humu na kuja kwako. Subhanallah, yule kijana akasema uwezi wewe, hapa huwezi kuja kwangu bwana we. Alifanya kosa kubwa sana kusema vile. Sekunde moja nyingi pale pale mwenye jini ambaye ndugu yangu yule kaja pale kwa ajili ya kumsomea dua, yule kijana kwenye jini kadondoka, afu jini limeingia kwa yule mdogo wake yule rafiki yangu, afu ingia likaanza kumfinya, limeanza kumfinya, alipiga kelele nyingi sana, naumia naumia naumia, yani jini likapanda nusu nusu, halijapanda, maumivu anayofinywa anasikia. Sheikh, hivi viumbe sio vya maskhara. Tunaelezea hivi kwa maana ni kwamba maana kila mtu asa hivi anatamani sana kusomea majini bila kujua taratibu zake na sheria zake. Kwa hiyo tunaelezea hivi, mantiki yake ni kwamba watu wapate kufahamu, tumia njia sahihi. Kama anatumia kuondoa majini kwa njia ya majini majini sawa, lakini kwa upande wako sawa, lakini kama anamuelekea Mwenyezi Mungu, basi kuwa na adabu kwa Mwenyezi Mungu. Usijifanye unajua kila kitu, utadhurika. Yule bwana jina limpinda kweli kweli, ikabidi sasa mimi na ndugu yangu yule tuanze sasa kumhudumia yule ndugu yetu badala ya mgonjwa, mgonjwa akishapona. Ndipo baadaye yule kijana akaja kukaa sawa, mpaka leo bado jini kutoka katika mwili wake mpaka leo. Kibati tukasomea dua sehemu haendi. Maka sasa mbana sasa bana sehemu gani? Maka libana kweli kweli, piga kelele kama mtoto mdogo, mpaka leo haendi. Basi katika mazaidi zeni hiyo ni katika hali ambayo ya kufahamishana kwamba mashaitani wapo, majini walikuwa wema wapo. Tuishi katika hali ambayo ya kuchunga mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusijifanye tunajua jua kila kitu, tutadhurika. Tusijifanye tunajua jua kila kitu, tutadhurika. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nimekuja kwenu leo hapa kuelezea faida za altiti kitiba katika maumbile ya mtu ambaye mwenye pressure, magonjwa mengine, lakini sio katika mazingira ya kitiba dhidi ya mashaitani. Tumekuja kuelezea tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi. Lakini isitoshe tumekuja kuelezea tena, hata kama umeshatengeneza hizo dawa zikawa zimekamilika, basi tujitahidi sana tumtawakal Allah, tusitumie kwa uwezo wetu, tusifanye jambo kwa uwezo wetu, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kaniumba mimi, ndiye kakuumba wewe, ndiye kaumba majini, ndiye kaumba nao viumbe ambao wanasumbua na majini. Sasa hawa viumbe ambao wanasumbua na majini wote sisi ni Mwenyezi Mungu, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama utamtawakal Allah moja kwa moja utapata nguvu kutoka kwa Allah, atavidhalilisha vile viumbe na ile nafasi kwamba wewe ni khalifa katika ardhi utakuwa nayo. Miongoni mwa nia, tia nia ya Rabbi umezungumza katika sura al-Baqara na sura zingine umezungumza sana. Ujisema yeye Allah akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, ewe Allah amesema ika wewe utajalia katika ardhi hii kiongozi wa ardhi. Kiongozi huyo wa ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimchagua binadamu, ndio mimi binadamu. Ya Rabbi, kama nimekosea nisamehe, lakini ya Rabbi kuna mtu ana sheitani kadha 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 kadha, na kuomba nipe uharifa dhidi ya yule sheitani ambaye naenda kumsomea dua. Pindi nitapomsomea dua kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mteze nguvu yule sheitani apate kutoka kwa uwezo wako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa unyenyekevu mzuri sana, ushatia udhu wako, unatia unyenyekevu mzuri, afu toka sasa ukiwa na yakini kwamba dua uliyoiomba Allah amekujibu, afu nenda kamsomee mtu mwenye jini au mwenye sheitani, uone kama atakosa kutoka. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma dua kama hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuleta ulinzi wa malaika, atakuleta ulinzi ambao mwingine hujui. Utakuwa unaongozana na ulinzi ambao hujui kama kuna kundi la viumbe wa ajabu ambao hujui, umeongozana nao, unaenda kumtibia yule mtu. Kwa hiyo ukifika tule sehemu yule mtu mwenye kile kiumbe kibaya ambao ni jini, Akiwaona vile viumbe ambavyo vinavyokuja, mwenye anakimbia, mwenye anaomba kutoka. Tunapaswa tuishi hivyo. Nikuombe tu, kama utakuwa bado hujasubscribe, basi subscribe sasa, kwa sababu tuna masomo mengi sana tunazidi kuelezea, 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 na tupo hapa kwa lengo la kupeana faida, tupo hapa kwa lengo la kufahamishana na wala sio kujikweza. Hapana, pale tupokosea Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba tusamehe, na pia nakuomba na wewe ulionisikiliza, kama kuna sehemu nimeteleza unisamehe, kwa sababu mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutambue ya kwamba majini wapo, mashetani pia wapo. Majini wapo, mashetani pia wapo. Maana yake binadamu waliokuwa wema wapo na binadamu waliokuwa waovu wapo. Majini waliokuwa wema wapo na majini waliokuwa waovu wapo. Tuishi kwa tahadhari, tudumu sana dua, tufanye sana ibada, tujiepushe na machafu, tutenganishe haki na batil. Hali kadhalika hapo hapo tuwe watu wenye kuleta istighfari mara kwa mara, tumtake sana Mwenyezi Mungu msamaha mara kwa mara ili pate kutengenekewa majambo yetu, lakini hali kadhalika ili tuwe watu ambao wenye kupata nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna masomo haya atanielezee, lakini sijajua nyinyi mtapenda yapi katika hayo. Kuna masomo atanielezee, sijajua nyinyi mnapenda nielezee lipi katika hayo. Nitakutajieni masomo matano, chagueni nyinyi katika comment, wekeni kwenye comment hapo. Somo la kwanza nataka nielezee kutoka maswala ya je, Uislamu unafungamana na uchawi au Uislamu ni uchawi au Uislamu sio uchawi? Hilo somo la kwanza. Uislamu unafungamana na uchawi au fungamana na uchawi? Maana yake Uislamu ni uchawi au Uislamu sio uchawi? Hilo jambo la kwanza. Somo la pili, Qur'ani inanasibishwa sana kuna uchawi. Juzi juzi tumeona tu hapa kuna clip zimetambaa sana mtandaoni, kwa maana kwamba kuna shekhe amefariki, almarhum Sheikh Rashidi Njuki, Allahumma firrahu warahmahu wasala fil janna, Mwenyezi Mungu amrehemu huyo Shekhe Rashid Njuki. Lakini tuliona pia kuna mashekhe au kuna shekhe alita vijana kwa ajili ya kusoma dua, wakasoma Tabati Yada 2000 na baadhi ya sura zingine. Je, yule shekhe alofanya vile katumia uchawi? Na kama katumia uchawi, ina maana Qur'an ni uchawi? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mashekhe, subhanallah. Ile somo la pili. Lakini somo la tatu pia ambalo tunapenda sana tuje tuelezee ni kuhusiana masuala ya majina barahati. Napokea message nyingi sana kutoka marafiki zangu wengi sana kutoka makesi zile za majina barahati. Je, majina ya Mwenyezi Mungu, majina ya majini na kadhalika. Tuje tuelezee majina barahati moja baada ya moja. Au somo namba 4, tuje tuelezee majina ya Allah tu na faida zake na kazi zake. Tuchambue jina moja moja la Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tuingie katika elimu ya kitabu Al-Qur'an Al-Karim, sura 114. Tuanze na moja baada ya moja, kwamba sura hii, aya hii, tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi, soma sura nzima, fanya hivi na hivi kwa tiba fulani, hii tiba hii, hii tiba hii, hii tiba hii. Mambo hayo ni mambo matano. Mambo ya sita, tuendelee na tiba za asili, mitishamba. Au jambo la saba, tuje tuelezee baadhi ya maradhi yale makubwa makubwa tu basi, tiba zake na namna gani ya kujitibia. Kwa chagueni nyinyi sasa katika hayo mambo saba hayo, nije kuelezea yapi. Nataka komenti 10 au 20 tu za mwanzo, nitahesabu yapi ambayo iliyopita zaidi, nianze kudumu nayo kwanza kuelezea kwa utarajia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka tunafanya yote haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kwa ajili ya kujikweza, na wala sio kwa ajili ya kujifanya tunajua sana. Hapana, hatujui chochote sisi, hatuna elimu yoyote sisi, Ila tunaelezea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturahisisha sisi kuzungumza. Muhimu tuzungumze, tusiwakwaze watu. Muhimu tuzungumze, tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu tuishi katika mipaka ambayo yenye kuwasaidia watu. Ni kuombe tu, ikiwa kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka elimu hii ya mitishamba ipo hapa mahusus kwa ajili ya kusaidiana katika kheri, lakini kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wenye maradhi mbalimbali apate kujitibia. Na hata wewe kama ni tabibu, ukitufuatilia kwa umakini, basi tiba zako uzipeleke kwa ajili ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kutumia majini. Elimu ya kutumia majini tunaifahamu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaifahamu, lakini tunaogopa dhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa sisi, je, ulielekeza mtu afanye hivi, aite jini hivi hivi? Kwa nini usingemwelekeza mtu aje namna gani na kuniabudia mimi na kuniomba mimi? Dhima hii ndiyo tunaiogopa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.